Karibu sana, karibu sana kwenye kliniki ya afya ya mapenzi na Dr. Paul Nelson Mwaipopo. Nakuletea mada inayosema mke asiyejua kuwa ana uchi wenye ubaridi na changamoto zake. Kuna mambo ambayo ni magumu ambayo mpenzi uliye naye amekosa ujasiri kukuambia, na wengi wanaosubiri kuambiwa wanaingia kwenye majanga makubwa sana, kitu ambacho kimewakumba wengi sana. Na kwa bahati nzuri watu wameniona hapa kwenye channel hii na kuweza kunitafuta nikaweza kuwasaidia, na shuhuda hizo ziko kwenye peji yangu ya Instagram. Sasa hii ni kesi ambayo imekuja juzi na ningependa niilete hapa ili kuweza kuwasaidia watu wengine ambao hawajui kwamba wana matatizo. Haya matatizo yanawaletea shida kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Usipojua kitu ambacho mwenzio hakipendelei, ukaendelea kufanya kama vile kila kitu kiko sawa, baada ya muda fulani mwenzio atachoka kukuvumilia. Na akichoka kuvumilia, either ataanza kwa kuchepuka. Utakuja kusikia tu amezaa nje ya ndoa, utakuja kusikia tu yuko na mtu fulani. Na wanawake wengine imepasababishwa kwa Waislamu, mwanaume anaoa mke wa pili. Lakini kwa Wakristo ambao wanaogopa kuvunja ndoa zao kutokana na maagizo ya makanisani kwao, wanabakia kwenye ndoa lakini wanadumisha michepuko. Hizi ni kesi ambazo nimekutana nazo kwa walokole vile vile waliomo ndani ya ndoa wengi, mpaka wake za wachungaji. Nazungumza kwa sababu na watu ambao wamekuja ofisini kwangu. Sawa. Kwa hiyo sizungumzi hadithi za paka na panya. Dada moja ambaye mume wake ni mchungaji, mpaka mchungaji amezaa nje ya ndoa. Kanisa moja la hapa hapa Mwanza, kanisa moja maarufu sana. Mama mchungaji anapigana na wanawake ambao wanatembea na mume wake ambaye ni mchungaji, wanapigana madhabahuni, anataka kwenda kumtoa. Kwa nini yule anaendelea kuimba kwaya pale mbele? Kwa nini bado yuko kwenye praise team? Anataka kwenda kumtoa pale, sababu anajua yule anatembea na mume wake ambaye ni mchungaji hilo kanisa. Hizi ni story ambazo zinasikitisha sana kwamba zinatokea ndani ya kanisa, na zipo nyingine ambazo hujazisikia. Sasa kwa nini hali hii inatokea? Uwe umeokoka, hujaokoka, napenda nikwambie hii ni muhimu sana kwako, kwa sababu Mungu amezungumza kwamba pasipo maarifa watu wanaangamia, haitabadilika. Sikiliza message hii. Habari zako dokta, mimi ni mdada mwenye umri wa miaka 35. Nimepata changamoto kwenye ndoa yangu. Kila nikishiriki na mume wangu ananiambia maumbile yangu ya kike ni ya baridi, haoni utamu. Anasema maumbile yangu yamekuwa tofauti na mwanzo hadi anashindwa kukojoa. Yaani kuna wakati anatumia nguvu sana ndo kidogo anaweza kukojoa, lakini mara nyingi anashindwa kabisa. Dokta, nisaidie nifanyeje? Hii story huwezi kuisikia redioni, huwezi kuiona kwenye gazeti. Huyu ni mtu halisi na jina lake linaanzia S. Ameandika jina lake, nimelifuta, sikutaka kuliandika, lakini ni story ambayo ni ya kweli na nime screenshot, nimefuta jina la huyu dada, nimeiweka kwenye page yangu ya Instagram. Katika page ya Instagram utakutana na story hizi ambazo nikamuuliza swali. Nikamwambia hivi, pole sana dada yangu. Kwani hiyo hali ni kweli inatisha kabisa. Na ni tishio kwa ndoa yako. Nikamuuliza, je, ulishawahi kujichua au kukaa muda mrefu bila kufanya tendo la ndoa? Je, umeshawahi kutoa mimba au umezaa watoto wangapi? Akajibu swali. Akasema, dokta, niseme ukweli tu, hilo la kujichua nimejichua sana, na kuzaa nimeshazaa tayari na watoto wawili. Dokta, tafadhali nisaidie kwa gharama yoyote ile. Nikamwambia, du, pole sana. Kama ni hivyo, kujichua kumesababisha mizizi au misuli inayoshikilia kuta za uchi wako kulegea, na pia imesababisha vichocheo ambavyo vinasababisha uchi wako uweze kujibana wenyewe vipungue sana, na ulegevu huo umesababisha uchi wako kuwa wazi mara kwa mara. Na uchi wako unapokuwa wazi na kuacha mpenyo ambao unaingiza hewa, Ile hewa inakaa kule inasababisha ubaridi, na mume wako anapokuja, anapoingiza dudu lake kule, anapokelewa na ule ubaridi uliojirundikiza kwenye hiyo friji. Yaani uke wako umekuwa kama friji. Kwa hiyo kwanza hapati msuguano wa kutosha. Pili, ule ubaridi unasababisha hisia zake zipungue sana kiasi ambacho anashindwa kukojoa, kwa sababu vile vipokea hisia vikipata ubaridi vinasababisha kushindwa kutoa hisia kiasi ambacho ule msukumo wa zile mbegu unakuwa ni mkubwa kiasi ambacho mbegu zinatoka. Kwa hiyo hawezi akakojoa. Nikamwambia unahitaji dawa. Nikamwambia hivi, unahitaji dawa ambayo itakuletea matokeo ndani ya wiki 3, lakini utaitumia kwa muda wa mwezi na nusu kufanya mabadiliko yao ya kudumu. Haikuzuii kufanya sex au kunywa pombe au kutumia dawa nyingine. Akasema, dokta, ngoja nitafute hiyo hela. Nikamwambia ni shilingi 70,000. Kama nakutumia inakuwa ni shilingi 80,000, maana yake usafiri nalipia shilingi 10,000. Sasa hiyo ni kesi halisi, na kama unafikiria nimetunga, kuna screenshot nimeweka kwenye page yangu ya Instagram, unaweza kutembelea. Sasa kwa nini nimezungumza kwamba mke asiyejua kwamba uke wake baridi, changamoto zake ndio hizo? Ni kwamba mwanaume anakutana kweli na huu baridi, na huu baridi unasababisha mwanaume ajisikie ameingia mahali tofauti ambapo hapapendelei. Ubaridi ule unasababisha vipokea hisia kwenye ngozi ya dudu la mwanaume kushindwa kufanya kazi vizuri, vingi vinajifunga, vikijifunga hali hiyo inakuwepo. Na kwa wengine inaweza kupelekea vile vile anapokuwa ameingiza uume ndani unazima kabisa, yani unaishiwa nguvu. Hali hiyo inawakumba wanaume wengine. Sasa unapokuwa na maumbile yaliyotanuka, ni kwamba mwanaume hapati msuguano wa kutosha ndani ya uchi wako, na kama hapati msuguano wa kutosha, maana yake hataona raha ya kutosha, kwa sababu asilimia kubwa ya wanaume wameshapitia mchezo wa kujichua, yaani anachezea mkono wake, anachezea uume wake mpaka anamwaga mbegu. Unaona? Kwa hiyo msuguano alikuwa ameuzoea kwa kujichua, japokuwa kujichua kwa wanaume kunaleta matatizo ya nguvu za kiume, kwa kumaliza hata uume kupungua ukubwa. Wanaume wengi hawajui, lakini wanaendelea kujichua, na wengine wako ndani ya ndoa lakini bado wanajichua. Hizo kesi ninazo, nimewasaidia wengi kidogo. Kwa hiyo kutokana na hali kama hiyo, kama hapati msuguano wa kutosha, haoni raha. Ndio maana wanaume wengine wameamua sasa hivi kutembea kinyume na maumbile na wapenzi wao wa kike, kwa sababu sehemu ile ya nyuma haitanuki, hailegei kwa urahisi. Unaweza kuona? Unaweza kuona. Kwa hiyo unakuta kasi ya wanaume kutaka kutembea kinyume na maumbile na wanawake imekuwa kubwa mno. Sasa hiyo ni tishio. Nazo kesi za wanawake ambao wanasema kwamba mume wangu anataka kutembea kinyume na maumbile na mimi ni mume wa ndoa kabisa. Ni hizo kesi ninazo. Sasa kutokana na utandawazi, video hizo za watu wanaofanya kinyume na maumbile zipo nyingi sana. Kwa hiyo watu wanaona kwamba anapoona picha hizo mwanamke anayefanya kinyume na maumbile anapiga makelele na nini, anamsifia mwanaume na nini na nini. Na mwanaume anaona kwamba kumbe kuna utamu na huku nyuma, ngoja nijaribishe. Akijaribisha. Nayo story kwa mfano, kaka mmoja ambaye alikuwa hapa Nyamanoro mjini Mwanza, alipata mpenzi wa kizungu, dada wa kike wa kizungu, akafundisha kutembea kinyume na maumbile. Kweli alikuwa ana enjoy, lakini yule mzungu aliporudi kwao akajikuta kwamba wanawake anaoanza nao mahusiano, uume hausimami, hauna nguvu. Akiwa hana matumaini ya kwenda kinyume na maumbile, uume unakuwa hisia zinakata kabisa. Sasa hiyo ni kesi ambayo inapelekea wanaume wengi kuchepuka, kwa sababu uchi unapokuwa baridi, madhara ndio yanakuwa na hayo ambayo nimeelezea. Pia kuna dawa maalum ambayo imetokana na mimea ambayo inaweza kukusaidia kuleta matokeo mazuri na ya kudumu. Tuwasiliane, namba zangu za simu naziweka hapo mbali hapo chini, na kama unataka kuangalia shuhuda mbalimbali utaingia kwenye page yangu ya Instagram naiandika hapo chini, na namba yangu ya simu naiandika hapo chini vile vile. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakupa video nyingine upate taarifa haraka sana. Hii ni kliniki ya afya ya mapenzi. Nikutakie maisha mema. Bye bye.